Nairobi ambapo Wakenya wengi wamepoteza ajira haswa kutokana na makali ya korona, na wataalamu wa uchumi wanasema huenda wengi zaidi wakapoteza ajira zao iwapo janga la korona litaendelea. Kwa sasa tujiunge na mwanahabari wetu Shadrack Miti anayeangazia swala hili la ukosefu wa ajira haswa miongoni mwa vijana, siku ambapo bajeti inatarajiwa kusomwa kuona iwapo itaangazia swala hili kwa kina. Shadrack Miti, natumai unanipata. Hebu tuambie, tunajua kwamba kufikia sasa kwa mujibu wa takwimu za shirika la takwimu ama shirika la kitaifa la takwimu nchini ni kwamba kwa sasa tumepoteza takriban ajira asilimia 22. Sasa sijui hapo ulipo vijana unaozungumza nao ama wale unaozungumza nao wanatarajia yapi alasiri ya leo kutoka kwa bajeti yake Ukur Yatani?
Naam, ni kweli kabisa, ni kwamba kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na lile shirika la takwimu na idadi ya watu nchini Kenya, Bureau of Statistics, ilionyesha kwamba takribani wa Kenya milioni 18 hawana ajira, miongoni mwao wakiwa vijana wa kati ya umri wa miaka 20 hadi 29 wakikisiwa kuwa nusu milioni. Na hilo ni tatizo ambalo limekuwepo, na kwa mujibu wa taarifa hiyo ni kwamba hali haionyeshi hali yote ya kuboreka na kwamba huenda ikazidi kuwa tata zaidi. Lakini katika kiwanda hiki tumetembelea eneo moja kwenye barabara kuu ya Mombasa Road inaitwa Numeral Industry, ambapo ni kiwanda kinachomilikiwa na kijana mmoja barubaru ambaye katika juhudi zake na katika hali ya kuweka mikakati ya kukabiliana na ukosefu wa ajira amewaajiri vijana takribani 70 ambao wanahusika katika miongoni mwa mambo mengine uzalishaji wa vifaa vya elektroniki, zikiwemo hizi huu mtambo wa kupima nyuzi za joto mwilini hasa wakati wa janga la corona ambazo zimekuwa zikitumika zaidi, ama ile inaitwa gun thermometer. Na kwa hivyo katika juhudi zake vijana wakiwa kazini hapa, wao hujihusisha na kupanga mtambo mmoja hadi nyingine, kuunganisha nyaya zote na wakitarajia kwamba soko litaibuka na kwamba watapata fedha na mishahara ya kuendeleza biashara yake. Lakini kabla tujihusishe na vijana ambao unahusika na kazi hapo, hebu tujiunge na mwenye kampuni atueleze, licha ya kuwa na umri mdogo amekuwa katika juhudi za kuhakikisha kwamba vijana wenzake wanapata ajira. Karibu sana kwenye KTN News na utueleze katika mtazamo wako, swala la ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana liko katika kiwango kipi na ni vipi unalichukulia?
Okay, mimi naweza sema kwanza swala la ukosefu wa ajira Kenya imekuwa ni ugonjwa wa kushinda hata corona, na naweza sema kitu kikubwa chenye kinachangia vijana wengi wanakosa kazi ni vijana wakitoka shule, mtu ameenda university. So akili zetu sisi kama Wakenya tuko program, tunajua ukitoka university unaenda nje, unaenda kuandikwa kazi. Instead ya wewe ukitoka university uende ucreate job ndio watu wengine wenye hata hawajasoma wapate zile kazi. Alafu pia naweza sema vijana kama sisi kuingia kwa biashara, kuanzisha biashara kama hivi, kuna kuwa na so many challenges that tunataka sasa government waingilie kati waweze kutusaidia ndio tuweze kufikia mahali penye tunaweza anzisha makampuni kama haya ya manufacturing, because manufacturing ndio future. Ukiangalia China mahali wamefikia, wapo saa hizi wamekuwa superpower. Kitu imewasaidia ni manufacturing. Na sisi kama Africa we can even do better than China tukipata support. Yeah.
Labda katika mikakati yako ya kuajiri wa vijana, tueleze idadi ya vijana uliowaajiri ni wangapi na labda ni changamoto zipi ama ni uzito upi ambao hukumbana nao kila asubuhi kukicha? Tueleze ile picha ambayo hukumbana nayo, labda wapo ambao huja kisha inabidi warejeshe nyumbani, ama wale walio nao ndio wale ambao umewapata na umetosheka nao.
Okay, ukiangalia sasa sisi tuko na vijana around 70 wenye tumewapatia ajira. Na ukitembea hapa kwa hizi magodown nyuma, ukitembea utapata vijana wengi wanakuja kila asubuhi kutafuta ajira. Lakini sisi nimejaribu uwezo wangu, mahali nimefikia nimeweza kuaccommodate at least watu 70. Na vision yangu ni kukuwa na such facilities countrywide, because ukosefu wa kazi si Nairobi peke yake, ni kila mahali. Na mimi nikitembea nikiona mtu ameshikilia simu, nikiona mtu ameshikilia charger, nikiona mtu ameshikilia power bank, nikiona mtu ameshikilia microphone, mimi naona hii ni opportunity ya employment yenye tulitumana nje. Tulitumana fedha nje, tukapeleka China, tukapeleka US, tukaoffer opportunity ya employment to those people, which if we start producing these electronic devices locally, tunaweza kuaccommodate vijana wetu wote na hakutakuwa na ukosefu wa kazi. Ukiangalia hawa vijana, many of them unaona hapa, hakuna mtu ako na CV, hakuna mtu mwenye ako na degree. Hawa si hata walipata ma B plus high school, ni watu walikuja hapa Nikaona ni watu wanataka kazi, and I felt that many of them and many youth that are out there ni watu ni opportunity ndio hawajapatiwa. As long as utampatia ile opportunity, wanaweza kufanya kazi mzuri. So hawa tuliwachukua tukawa train, na saizi even the person mwenye na manage the production line ni mtu mwenye pia si ati akona degree na wanafanya kazi mzuri. So nafikiria nataka nipeane changamoto kwa serikali wajaribu kutusupport tuweze kuanzisha viwanda, tuweze kuweka kipaumbele manufacturing, because that's the only way that we can be able to reduce the rate of unemployment with our youth out there.
Tumeona miongoni mwa mambo ambayo vitu ambavyo unazalisha ni vidhibiti mwendo vya magari na vile vile vipima joto mwilini ambavyo vinatumika sana wakati wa corona. Labda tueleze soko la bidhaa hizo lipo na ni changamoto zipi unakumbana nazo unapowasilisha bidhaa zako sokoni?
Okay, so kwa sasa one of the things yenye Numeral inafanya, tunasema always tunataka kujenga product, to design product yenye ikienda nje ita compete na hata product ambayo iko imported, kwa sababu na kila siku wanaambia kuna vijana wengi wako na ideas, wanataka kuanzisha their own products. So one of the things na advise, make sure that the product that you want to produce locally ikuwe the best quality, ikae vizuri na inakaa poa, because customer at the end of the day hata sema wacha ninunue hii thermometer kwa sababu imetengenezwa Kenya na haifanyi kazi, unaona? So one of the things that tunafanya, tuna make sure our products are of high standard, high quality, yenye na compete hata na products zenye ziko imported, alafu customer ata yeye mwenyewe atachagua. That's number two, cost. Ukiangalia thermometer sasa kwa market wakati corona ilipoanza, thermometer ni kitu, it's not that expensive, lakini wakati corona ilipoanza, wanabiashara walitake advantage, waka hike prices. So for us tukasema, kwa sababu tulikuwa tumesha set up factory, the reason why tume set up pia local this facility ni ku make sure that watu wetu wenye wako nje wanapata bidhaa za kiteknolojia kwa bei nafuu. So far naweza sema market ina reception ni mzuri, Wakenya wanatusupport. Pia tuko in talks na Ministry of Health waweze kutusupport because Ministry of Health naweza sema kwa serikali wao pia ni consumers wa hizi bidhaa, so instead of them kuimport, watu support, kwa sababu Ministry of Health wakitupatia kazi, wakinunua thermometer kutoka kwetu, mimi nitaongeza another production line hapa, nita employ vijana. So now upande yao wamepata thermometer yenye wanahitaji kupigana na janga la corona, na pande yetu pia tumefanya nini? Tume increase capacity yetu na tume create employment.
Na mwisho, bajeti inasomwa leo, labda matarajio yako na wazo kwa waziri wa fedha anaposoma bajeti, na ninyi waajiri na wanaoendesha viwanda vya mjini, matarajio yenu ni yapi?
Mimi naweza kusema hivi, kwanza waziri wa fedha na mcongratulate, mwaka jana kwa speech yake alisema local manufactured motherboards hakuna VAT. Nafurahi sana na hilo jambo, but mimi ningeomba haya maneno ambayo tunakuwa promised kwa TV, pia sisi tukienda kwa maofisi yao watu support, kwa sababu sisi tumekuwa sasa na hii facility almost one year, na hiyo promise ya mwaka jana kuwa local manufactured motherboard tunakuwa exempted na tax, sisi haijatufikia. Kwa hivyo tujue ni njia gani tufuate, kwa sababu tumejaribu kukimbia huku na huku tuweze kupata, lakini kufikia saizi hatujapata. So hata saizi tukipatiwa promise zingine, tunaomba hizo promise zenye atatupatia leo ziweze kukuwa fulfilled. Secondly, nitaongea tu kwa waziri wetu na kwa president wetu, if really we want to get out of this pandemic na turudi mahali penye Kenya ilikuwa hata zaidi. Ukiangalia nchi kama Malaysia, si kitambo walikuwa the same na Kenya, lakini mahali wamefikia saa hizi ni mbali sana, lakini wao walipatia kipaumbele manufacturing. Na manufacturing inatoka wapi? Manufacturing inaanzia wapi? Manufacturing inaanzia innovator, mtu ako na idea, ameinvent a product, anapata the support that they want, anaanzisha factory kama hii, anaweza kuemploy other young people. But kama hizi idea tunaziua, kama hizi idea hatuwashiki mkono hao watu wenye wako na idea, because ukienda China, ukiangalia factory ya simu ni it's only one person that had that idea to start that factory, akapata support from the government, akaanzisha factory ya simu. Ukiangalia factory ya charger, ukiangalia factory ya power bank, ukiangalia factory ya TV, it's only single person that had that idea and they got the support that they wanted, ndio wakafika mahali penye wanafika. Lakini watu kama sisi yenye tuko hapa, nasikitika sana, hatupati ile support. Wanajaribu lakini hatupati ile support yenye tunadidi. Alafu watu kama sisi innovators tunakuanga last, na ambayo inaweza sema inasikitisha sana. Angalia Kidheriman, alikula kidheri akapigwa picha akaenda State House. Uko na mtu ameinvent electricity, ako mashambani, anakuwa ignored. Uko na mtu ameinvent device ya kuzima gari, Ako wapi? Uko na, like there are so many innovators in Kenya. Na trust me, Kenya in terms of Africa, in terms of technology ni number one. Lakini ziko wapi? Kwa nini tunasema bado tuko jobless while in terms of technology Kenya we have the best universities? Kenya tuko na, yani in terms of technology naweza kuambia hakuna nchi Afrika inakaribia Kenya na technology, lakini zinabakia nyumbani, zinabakia kwa mashule, zinabakia kwa incubation facilities, hazifiki mpaka kukuwa na industry kama hii. Mimi kufikia hapa haikukuwa rahisi, imekuwa challenges mingi sana. Naweza sema niko na roho ile I don't give up easily, na nimepata offers. I was supposed to start this facility outside Kenya, lakini nikasema mimi nikienda nikianzisha kule watu wangu wataenda wapi? Leo nikisema nimeenda, kesho mjombangu mtoto wake atakuwa hana kazi. Kuna vijana wengi wenye nimesoma nao wenye ningependa wapate ile opportunity. So nikasema nitajikakamua regardless ya all those challenges zenye tuna face, nitasimama hapa na nitaanzisha hapa na nitakuwa kipaumbele kupigania haki ya other innovators in this country wapate conducive environment ya kuanzisha such facilities.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya kauli na hoja ambazo tunazipata kutoka kwa vijana waajiri na waajiri ambao mbali na kuwepo changamoto kuu ya ukosefu wa ajira ni kwamba matumaini yapo kwamba iwapo ubunifu na ujasiriamali utatiwa moyo na kupigwa jeki kutoka kwa serikali na wadau wengine, basi juhudi hizo zitazalisha matunda na vijana wengi watazidi kuajiriwa, jinsi ambavyo tumeona kwenye kiwanda hiki ambacho bado matumaini yapo na inaendelea. Kumbuka kule nyuma kipo kiwanda kingine ambako wapo vijana wanaendeleza shughuli zote za kuzalisha sehemu kadha wa kadha za elektroniki. Na tukitoka hapa baada ya matangazo haya moja kwa moja tutaingia mle ndani ili tuweze kupata picha ya angaa, tuweze kuonesha watazamaji wetu katika matangazo yetu yafuatayo baadaye. Na ni hayo tu kutoka hapa, tunarejesha kwako studio.
Na bila shaka asante sana Shadrack Miti, na ni papa hapa mtazamaji, ambapo utakuwa unapata taarifa hizo kwa kina kabisa. Waswahili wanasema panaponia pana njia, basi vijana hao wanayonia, na tunataraji kwamba adhuhuri ama alasiri ya leo Waziri Yatani atakapokuwa akizungumza atawakumbuka kwa njia moja ama nyingine, na haswa sekta ya ajira nchini, mtazamaji. Lakini nilivyokuahidi ni kwamba wanahabari